Kwa mujibu wa Bwana Michael Ngalo ambao ni mwanasheria wa familia ya Reginald Mengi, aliweza kusema kwamba mwili wa marehemu Mengi utawasili siku ya leo Jumatatu saa 8 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kupitia ndege ya shirika la Emirates, na kutokana na kwamba ratiba hiyo itakuwa ikiendeshwa kiumakini kabisa, aliweza kueleza ratiba nzima kwamba ikishafika hapo basi mwili wake utapelekwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo ambako utakwenda kupumzishwa kwa muda, ambako siku hiyo ya Jumatatu au Jumanne utapelekwa katika viwanja vya Karimjee vilivyopo Posta ili kuweza kuagwa na ndugu jamaa na marafiki na watu mbalimbali ambao watajitokeza kuweza kuuaga mwili wa marehemu Reginald Mengi. Lakini baada ya kuagwa kwenye viwanja vya Karimjee, mwili utapelekwa nyumbani kwake ambapo ni Ada Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam, na kesho yake siku ya Jumatano utakwenda kuwasilishwa, utasafirishwa kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na kisha utapelekwa kijijini kwao Nkuu Machame. Na mwili wa marehemu Reginald Mengi unatarajiwa kuweza kufika siku ya leo saa 8 mchana. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengi sana maeneo ya airport wakiweza kusubiri mwili wa Reginald Mengi. Kama ilivyo kawaida, Watanzania wengi wamekuwa wakisubiri marehemu afike ili waweze kumpokea, waonyeshe jinsi gani wameguswa na msiba na vitu kama hivyo. Na ndege ya Emirates ndio italeta maiti ya mzee Reginald Mengi kwa sababu alifia kule nchini, tuseme alifia kule Dubai. Kwa hiyo lazima ndege kama za Emirates zitahusika zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana wameonekana kusubiria kwa hamu au kusubiria kumpokea Reginald Mengi kutokana na kwamba aliweza kugusa maisha ya watu wengi sana na aliweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana kwenye misaada na kwenye kutoa ajira, lakini pia kwenye kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya ujasiriamali pamoja na elimu mbalimbali kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo Reginald Mengi alikuwa akivifahamu, alikuwa akishare ujuzi wake kwa watu wengi. Kwa hiyo Reginald Mengi atafika siku ya leo mchana, na tusubirie tuone itakuwaje kwenye mapokezi yake, na tusubirie tuone itakuwaje mwitikio wa watu kwenye mapokezi yake, na tujione itakuwaje kwenye ratiba nzima itakavyokwenda, kwa sababu ratiba imeshatolewa. Kwa hiyo lazima ratiba hii itafuatwa vizuri kabisa. Kwa hiyo usisahau kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on kwenye sehemu baada ya kusubscribe ili uweze kupata taarifa video inapowekwa.